Rais wa Ukraine Volodymry Zelensky ametangaza nchi yake na Urusi zitafanya mazungumzo mapya ya kutafuta amani, ikiwa ni mwendelezo wa awamu mbili za awali za mazungumzo ambayo hayakuzaa matunda. Kufahamu zaidi, hii hapa taarifa ya mwandishi wetu Emmanuel Makundi.
Kwa mujibu wa msemaji wa serikali ya Uturuki, mazungumzo haya yatafanyika Ankara katika eneo lile lile walilofanyia mazungumzo ya mwezi Mei na Juni. Aidha, wakati huu rais wa Marekani Donald Trump akiongeza shinikizo kwa Urusi kwa kuipa siku 50 kukubali mpango wake wa amani ama iwekewe vikwazo. Tangazo la Zelensky limekuja saa chache tangu Kremlin ionyeshe kutokuwa tayari na mpango wowote wa amani. Tangazo la Kiev pia limekuja wakati ambapo Urusi imezidisha mashambulio katika miji mbalimbali ya nchi hiyo, mashambulio ambayo yaliharibu miundombinu na kugharimu maisha ya watu. Wakati huu Ukraine ikionyesha kuwa tayari, Moscow haijazungumzia chochote kuhusu tangazo la Kiev, ingawa watu wa karibu na mchakato unaoendelea wanasema huenda mazungumzo yakajikita tena katika kubadilishana wafungwa na uwezekano wa mkutano wa ana kwa ana kati ya Rais Putin na Zelensky.